Tuketi. Mtu anisomee Isaya 49 verse 14 to 15. Kama umepata Isaiah 49 from verse 14 to 15.
Isaya 49:14 hadi 15 nasema hivi: Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. 15. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Maana hawa hawawezi kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe.
Amen. Wacha tukaweze kuomba kwa ajili ya neno la Mungu. Baba Mungu, nakuja mbele zako nikisema ni asante. Asante kwa wema wako na asante kwa wakati huu ambao umeniteua Jehova. Ninakushukuru, ninasema ni asante maana ilikuwa kwa ajili ya mapenzi yako. Wacha Mungu ukaweze kufungua watoto wako masikio ya ndani wakaweze kusikia neno lako na wakaweze kulitumikia Jehova. Na ukaweze kunitumia kama chombo Jehova, nikaweze kupungua na wewe uongezeke Jehova. Na ni katika jina la Yesu naomba na hata kuamini. Amen. My theme today inasema we are not forgotten. Kama unaandika, unaweza andika hivyo, we are not forgotten. Praise God. Can I see mothers in the house? Kama we ni mama uko na mtoto mmoja wawili, yani unaitwa tu mama, beba mkono. Nataka kuwauliza swali moja. If you are a mother, niwaulize, unaweza sahau huyo mtoto ambaye umemnyonyesha? Nataka jibu kutoka kwa wamama. Wewe ndio unasema, sema siwezi. Wewe huwezi sahau Philip, lakini kuna mwenye anaweza sahau. Praise God. Unajua kuna mwingine anatupa, tunasikia. Kuna mwingine anaweza beba, anabeba tu vizuri na hiyo safari ya miezi 9, na akaweza anaenda kumtupa. Anaenda kumtupa kwa barabara. Wengine wanapatikananga kwa hii mto. Unapita, unapata katoto kametupa pale. Praise God. Lakini najua wamama wenye tuko hapa hatuwezi fanya hivyo. Praise God. How can you, unaweza pitiaje hiyo labor pain na hiyo uzito umebeba miezi 9 na usahau mtoto wako? Praise God. Kuna ka movie nilikuwa na watch. Huyu msichana alikuwa yani ni youth. Msichana alikuwa youth na alikuwa slay queen. Si mnaelewa slay queen vile wanakaa? Sasa katika hiyo slay queen wake akapata ujauzito. Praise God. Akabeba hiyo mimba vizuri na akazaa watoto mapacha. Alipokuwa katika hiyo harakati, juu bado ako na hiyo tamaa ya uslay queen, akasema hao watoto wanampotezea muda. Praise God. Na akabeba hao watoto akawavalisha vizuri. This is not a real story. Ilikuwa na watch tu kama movie. Sometimes watching hizi vitu zinakuanga na lesson. Praise God. Na akabeba watoto matwins mapacha wawili akaenda kuwatupa, tuseme anatoka hapa mpaka Mlinge, akaenda kuwatupa kwenye shimo. Alipowatupa pale akaondoka. Alikuwa amevaa kibuti shorts. Wenye wanajua hizo vitu wanaelewa. Slay queen, yani alikuwa slay queen mwenyewe, ameweka makucha hivi vile pastor anasema wanatembea hivi. Praise God. Yani wanataka makucha zionekane. Umezaa watoto wako, akaenda kuwatupa katika shimo. Alipowatupa hivyo, kuna kijana mmoja akawa anapita katika hiyo njia. Yeye aliwatupa na akaenda zake kufanya uslay queen wake. Alipowatupa pale, huyo kijana akapita akasikia watoto wanalia. Hawakukufa kwa sababu alikuwa amevalisha vizuri. Alikuwa amewavalisha rompers.
Huyo kijana akachungulia pale akaona watoto. Alipoona akapiga nduru, kijiji ikakuja na ikasaidia hao watoto, akawatoa, wakamwatoa hapo ndani. Praise God. We tafakari ya babu ilivyoendelea. We are not forgotten. Praise God. Hatujasahaulika. Wacha tusome Danieli. Wacha tusome Danieli 6. Danieli 6:16 mpaka 23. Elias, umepata?
Danieli 16, Danieli 6:16
Up to 23.
nasema, basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena, akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. 17. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri wake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. 18. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda vikaletwa mbele yake, na usingizi wake ukampa. Danieli akaokolewa kutoka tundu. 19. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamkalia Danieli kwa sauti na ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, "E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?" Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanywa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno." 23. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala
Story ya Danieli. Danieli alikuwa mtu ambaye anamtumainia Mungu na ukweli. Alikuwa mtu ambaye anamtumikia Mungu. Hakuwa mtu ambaye yani ako mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani. Alikuwa Mkristo ambaye alikuwa anamtumikia na ukweli. Praise God. Sasa hawa watu wakapanga, ni kama saa hii tuseme ni walikuwa ministers. Wakapanga, wakaunda law na wakalazimisha mfalme asaini hiyo law. Tuseme ministers waende kwa our able president wamlazimishe assign law ya kwamba hawataki mtu aombe Mungu, hawataki mtu yoyote kwa hii Kenya aombe Mungu, wanataka aombe tu aabudu hiyo, aabudu mfalme, aabudu yani hizo law zao. Praise God. Sasa wakaunda law na wakalazimisha yani mfalme hakuwa anataka, lakini hao waliunda na wakamlazimisha. Walipokuwa kwa hiyo harakati ya hizo law, wakaenda katika nini, nyumba ya Danieli. Sijui walienda kutafuta nini. Wakampata Danieli alikuwa anaomba, walisema alikuwa anaomba kwa siku mara tatu na alikuwa anaomba Mungu. Yaani Danieli alipuuza hiyo mambo yao. Praise God. Haifai kila siku unapoambiwa kitu we unafuata. Praise God. Tukuwe watumishi wa Kristo ambao tunatumainia Mungu na ukweli kama Danieli.
Danieli walipompata pale na wakaenda kuambia mfalme, tulisema ya kwamba mtu akipata anaomba Mungu inafaa atupwe katika tundu la simba. Lakini Mungu hawakujua ya kwamba Mungu hakuwa amesahau huyu mtumishi wake. Praise God. Mungu hawezi kusahau hata ukue namna gani. Praise God. Wakaenda wakamtupa pale. Lakini Danieli hapo ndani alikuwa na malaika wa Bwana. Akazuia, yani alifunika midomo za wale simba. Hawakumdhuru. Wanasema ya kwamba hata atolewa ndani akiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tunapomtumainia Bwana tu, wacha tukue tu na hili la kwamba Mungu unapomtumainia na unapomtumikia na ukweli hawezi kusahau. Bwana asifiwe. Ukuje tu hapa sasa ati our president amekuja akasema, Pastor Daniel, Pastor Nyongesa, wewe inafaa uende Shimo la Tewa. Tumekataza kuhubiri maneno ya Mungu na wewe uko hapa unahubiria watu. Tunataka uhubiri sanamu, uhubiri Illuminati na wewe unahubiria watu. Wanakuchukua wanakupeleka Shimo la Tewa. Huko kwenye kuna nyongwanga wa watu, si watu wananyongolewanga huko, wananyongwanga huko. Unamtumikia Bwana. Wacha nikwambie, hata hiyo mashini itakataa kufanya. Hata wakuhange hapo haitafanya, because you serve a true God. Praise God. Hata ufanye haji, Mungu hata kusahau na hata kuacha katika hiyo jangwa. Mungu mwenye hakuacha Danieli akufio aliwe na hizo simba, hawezi kuacha. Praise God. Kuna wakati mimi nime experience hii kusahaulika. Do you know your family can forget you? Unajua ya kwamba huyo rafiki uko naye Maijudi, unajua ya kwamba Maikaro anaweza kusahau. Unaweza huyo mwenye mnaitananga hello mtoto wa mama, huyo huyo tu. Unajua ya kwamba kuna shida inaweza kuja na akaweza kusahau kabisa na akakublock. Hata huyo brother yako ama sister yako unampigia na anakublock. Imagine unamwambia shida yako, lakini wanaweza kukimbia wote na ubaki hivi, ubaki peke yako. Lakini Mungu aliye huyu wa juu hawezi kusahau. Praise God. Siku ya leo ninakwambia tu ya kwamba hata ukuwe na shida namna gani, hata wakuwe wamekukimbia, usianze kulia, uanze kusema ati Mungu, mbona umenisahau? Kuna watu huwa wanaomba hivyo wakati wako na shida, wakati wamepata janga. Lakini ukisoma Isaya mlango wa 43 mstari wa 2, anasema ya kwamba hata upite katika gharika na hata upite katika moto, ukipita katika gharika hautazama, na hata upite katika moto hautateketea. Bwana Yesu asifiwe. That is the true God we serve. Bwana asifiwe. Mungu hawezi kuacha. Hakuna siku katika hiyo shida uko nayo, on your waiting era, unataka Mungu akutendee kitu, uko nayo tu hitaji kwa moyo wako. Usiseme ya kwamba Mungu amekusahau. Mtumainie Mungu na ukue tu na imani ya kwamba uanze kusema kuanzia leo ya kwamba my God doesn't forgive me. Mungu wangu haezi nisahau. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wangu hawezi nisahau. Bwana asifiwe. Ukue tu na hilo tumaini na Mungu atakutendea mambo makubwa. Si tume experience mambo ya kusahaulika. Tumewahi sahaulika hata na familia. Unapomtumikia Bwana, unapomtumainia Bwana, Mungu hawezi kuacha na Mungu hawezi kusahau. Na ubarikiwe. Karibu mchungaji.
Hey, piga makofi mazuri. Ongeza hiyo makofi. Hey. Bwana asifiwe sana. Eti mama anaweza akazaa mtoto na akamsahau. Hey. Hebu kwanza soma hiyo tena kidogo. Hebu soma tu kwanza hiyo kidogo nisikie kwanza vizuri. Ati
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anayemnyonyesha
mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake? Mtoto gani?
anyonyaye,
Anyonyaye.
Hata asimhurumie mwana wa tumbo lake.
Bwana asifiwe sana. Mungu anauliza swali. Mama aliyebeba ujauzito iye mio tena, hii mambo tumezungumzia imerudi tena. Bwana asifiwe sana. Unaona vile Mungu ana connect maneno yake, imerudi tena. Umebeba hiyo miezi yote, sasa unanyonyesha. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo watu wanachunga sana kwa maisha. Unajua, unaweza sahau hii Biblia hapa kwa kanisa, lakini si rahisi usahau simu. Nadanganya? Nadanganya? Biblia unaweza sahau kwa kiti mahali umekaa ukaenda ukasahau, lakini si rahisi sana usahau hii simu. Ni bahati mbaya sana, sababu ni kitu unadhamini sana. Bwana asifiwe sana. Lakini kati ya simu na mtoto ni nini unaweza sahau? Bwana asifiwe sana. My sister akatoka ushago, amefika Nairobi. Na mnajua maganga na watu wengine wanakuanga hii stages za Machakos kumbavu sana. Unafika na mizigo, uko na mtoto. Sasa kila mtu anataka kubeba mzigo. Huyu anabeba mtoto anaenda huku, huyu anabeba mzigo anaenda huku. Sasa unajua my sister amefuata mtu ya mtoto na huyu wa mizigo akaenda naye. Ikapotea mpaka leo. Afadhali nifuate mtoto kuliko nifuate mizigo. Sababu sasa ukifuata mizigo mtoto sasa unajua anaenda wapi. Sasa huyu anachukua mtoto anashuka anaenda huku, huyu anachukua mzigo. Tena wale walichukua mizigo walikuwa karibu wawili. Huyu anabeba ndizi, huyu anabeba bag. Yeye anafuata mtoto. Mizigo zote zimeenda. Unanipata vizuri? Anauliza, je, mwanamke anaweza? Sasa soma ile mstari inafuata. Sikiliza mstari inafuata sasa. Hiyo mstari inafuata ni very powerful. Inasema nini?
Hata usimhurumie mwana wa tumbo lako.
Unaweza msahau hata usimhurumie mwana wa tumbo lako. Hiyo mstari inafuata sasa.
Naam.
Naam, sikiza.
Hawa waweza kusahau.
Wanaweza kusahau. Yaani wanadamu wanaweza wakasahau, lakini
Lakini mimi sitawasahau wewe.
Simamia tu hapo. Sisi ni wanadamu. Wanadamu sometimes tuna forget. Bwana asifiwe sana. Wanadamu tunasahau. Na vile ametueleza, hata mtu uliyemdhamini kabisa kwa moyo anaweza akakusahau na anaweza akakuvunja moyo. Hamjaona hiyo? Hamjaona hiyo? Yule ambaye uliamini ukaweka tumaini lako kwake anaweza akakuvunja moyo. Wanadamu hufanyika hivyo. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu unaweza kumtenda jambo nzuri sana, kesho hakujui na hata hajawahi kukuona. In fact, na ukimpigia simu amebadilisha lugha. Who are you? What are you saying? I'm not getting you. Can you speak English? I don't hear Kiswahili. Hamjaona vitu kama hivi? Bwana asifiwe sana. Sasa wakati huu hasikii Kiswahili. Ile wakati mkiongea ilikuwanga Kiswahili. So saa hizi yeye ni mzungu. I don't hear Kiswahili. Can you speak English, please? What are you saying? Unaandika message kwa Kiswahili anasema, can you translate this to English? I'm not understanding what you are saying. Translate to English. Yaani anataka kujifanya ni mtu hajawahi kukujua, hajawahi kukuona. And yet you help this person. Bwana asifiwe sana. Wanadamu ni wale wale tu. Wanasahau. Tena haraka tu. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia story ya huko kwetu. One of my brother alikuwa amevuka nguruwe. Sasa kuna wakati sijui kwanga mchezo ya ujinga tu.
Alikuwa anatuita tunaenda kuosha nguruwe. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaenda tunachota maji, tunaosha, zinakaa safi. Ukiviona vile tumeosha viko smart. Dakika 2 mkiondoka, merudi kwa matope. Vimekaa chafu mpaka unashangaa, na hizi vitu nimeosha saa hizi. Ni nini mbaya na hizi vitu? Wanadamu tuko hivyo. Baada ya dakika 5, siku tu kidogo, mwezi mmoja, hakujui. Bwana asifiwe sana. Anasema huyo mwanadamu kama anaweza punguka to that level ya kusahau, lakini mimi Mungu kamwe sitakusahau. Nataka nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Wacha wanadamu wote wakuwe waongo wa kusahau, lakini ubaki na Mungu, utaenda mbali. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana mimi nataka nikusaidie hivi. Ikiwa unataka kufaulu ulimwengu huu, amini Mungu akupatanishe na yule. Lakini ukipatana tu na huyu bila Mungu, iko shida. Iko siku atakugeuka hapo. Utashangaa. Sasa usianze na yeyote, anza na Mungu na Mungu akuelekeze. Bwana asifiwe sana. Anza na Mungu na Mungu akuelekeze, atakupatia the right person. Hata kama ni rafiki atakuwa ya ukweli. Ukienda peke yako utakuta rafiki kunguni ambaye haja yake ni kukunyonya tu. Akishashiba anakwenda. Hiyo yako shauri yake hajui hiyo na hana haja. Yeye kazi yake ni kukula kunguni. Akishiba amekwenda. Anangojea tena masaa, akisikia njaa anarudi. Bwana asifiwe sana. Anaweza akakugeuka, lakini Mungu wa mbinguni anasema siwezi kamwe kukusahau. Na anasema kitu kwa mstari inafuata ya ajabu sana. Soma ile mstari inafuata. Anasema hata majina yako ameandika katika viganja ya mikono yake. Hey, hebu soma hiyo. Hey. Tazama.
Tazama, nimekuchora katika viganja vya mikono yangu.
Hey. Nimekuchora katika viganja vya mikono yangu. Yaani Mungu anapoangalia mkono wake anaona picha yako pale, amekuchora pale. Anaona Josephine ako hapo. Akiangalia hii anaona Judy. Hey, kipendua anaona Nyongesa. Kipendua anaona Pastor Simiyu, hubiri injili kabisa Mlolongo. Bwana asifiwe sana. Anasema siwezi kamwe nikakusahau, kwa maana nimekuchora katika viganja vya mikono yangu. Huyo ndiye Mungu tunamtumikia. Mwenzangu, unaweza pitia changamoto mingi. Mwenzangu, unaweza pitia total rejection. Total rejection. Total rejection. Lakini Mungu hawezi akakuacha. Kuna watu hata hapa ninapozungumza hivi wamepitia hiyo total rejection kabisa, kuanzia kwa familia. Total rejection. Yaani wamebaki peke yao na wajui wafanye nini. They are just alone. They don't know what to do. Hana mbele, hana nyuma, hana rafiki. Marafiki wote ambao amewahi kukutana na wao ni kunguni. Wamekula, wameenda, wameshiba, wamemwacha akiwa peke yake. Bwana asifiwe sana. Today I want to introduce you to this great friend called Jesus Christ, ambaye atakukumbatia na upendo ya kweli. Bwana asifiwe sana. Ukishika huyo, ukikumbatia huyo, sasa utaridhika. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia hii iko na mambo na watu hubadilika. Miaka inapobadilika, siku zinapobadilika, hata watu hubadilika. Bwana asifiwe sana. Mnaweza hata anza biashara na mtu na afike mahali akuteme. Bwana asifiwe sana. That is a fact. Hata mimi mwenyewe niliwahi jikuta kwa hiyo. Na ndio sababu nilikataa kabisa dunia hii kufanya biashara inaitwa partnership. You will never find me there. Sitafanya. Nikaona pesa zangu zikizama tu nikiangalia na macho hivi, makubwa tu hivi, na yaani zinazama tu nikiangalia. Zinaenda tu nikiangalia. Na hapana pesa kidogo. When was it? It was in 2014, I think. Wakati tulikuwa na huyo rafiki yangu. It's 2014, isn't it? Almost 1.5 million. Zinazama nikiangalia na macho hivi.
Mimi Benjamin. Na mpaka leo sikuzipata, zilienda kabisa. Zilienda kabisa. Tumeanza project na mwenzangu. Na alikuwa mtu mzuri, msomi ya ajabu. Hey, msomi ya ajabu na madegree. So I knew this is a good friend, tunaenda mbali. Tukaanza investment. Tukaendelea mbele. Watu wengine wakatokea wamevaa masuti kubwa kubwa mpya kama hii ya nyongeza, smart sana na tai. Hao ndio watu walikuja kuchanganya huyu mwenzangu. Na hiyo biashara ikazama. Walikuja na mabriefcase na gari zingine hapo mzito, sijui walitoka wapi. Mpya. Sasa wanachukua huyu jamaa wanaenda wanakaa huko wanaanza kuongea. Jamaa huyu sasa mimi sijakuwa rafiki, sasa amepata marafiki wazito. Wanasema ati kulikuwa na pesa walikuwa wamekuja nazo zinatakana kusafishwa. Sijui pesa wanasafisha na sabuni gani. Unaona? Wanasema wanaenda kusafisha. Sasa wakamwambia apeane kwanza 500,000. Waende wasafishe zile dollars wako nazo, waone zinatoa pesa ngapi. Unaona? Mimi sikuelewa hiyo lugha. Sasa huyu mjamaa kuniambia, akaondoka peke yake, wakaenda wakasafisha. Na by the way, waliposafisha hizo zilitoa karibu milioni 1 na almost 2 million. Sasa kushika huyu wakampatia sasa hii milioni 1 ni yako. Si anaona amefanya biashara in a day amepata double. Sasa wakamwambia toa hiyo pesa yote tuende tusafishe. Akaenda kwa account aka withdraw hiyo pesa yote bila kuniambia. So alipofika pale kwa ofisi mahali walikuwa, wakamwambia kaa hapa sasa tuingie hiyo ofisi tusafishe. Kumbe kuna mlango mwingine, wakaingia magari zao wakaenda. Mpaka leo wanazidi kungoja. What are we saying? Mwanadamu mnaweza kufanya kitu, mnaweza weka mipango akakusahau na akakutupa. Hakujui, lakini kuna mtu anaitwa Mungu wa mbinguni peke yake hawezi akakusahau. Kwa hiyo upungufu wako na hiyo udogo wako na hiyo kukosa kwako na ile umaskini wako, anaweza akakukaribisha tena akasema mwanangu njoo. Huyo tu. Na mimi nakushauri uwe rafiki wa huyo peke yake. Huyo tu ndio mimi nakushauri uwe rafiki ya huyo. Bwana asifiwe sana. Alafu ukifanya investment, Bwana asifiwe sana. Ukifanya investment, ikiwa uko na familia, tafadhali sana usifanye investment ukaficha familia yako. Naomba mnisikize vizuri. Nimerudi tena kwa familia. Mnipigie makofi. Nataka kusema mambo ya ajabu mawili niombe. Niende nikae chini. Bwana asifiwe sana. Usifanye jambo mumepatana na mtu mnafanya investment bila kujulisha familia yako. In fact, wacha mke wako na ama mume wako aweke sign kwa hizo vitu mnafanya. Unanipata vizuri? Wacha aweke sahihi hapo. Usifanye mjanja sana eti sasa wewe ndiye sasa mwenye boma unafanya mambo yako. Iko siku vitageuka, utashangaa. Wacha aweke sahihi pale, iwe hapo. Athibitishe hii pia mzee wangu anahusika ama mke wangu anahusika. Usifanye ukiwa peke yako. Watoto wako wakiwa hata wakubwa, husisha. Waweke signatures pale. Wanaweza kukutetea siku moja waseme hata sisi tuliona. Hata sisi tuliweka sahihi. Lakini ulienda ukiwa peke yako, itapotea ukiangalia hivi. Hakuna chochote utaretrieve. Usiende peke yako. Usifanye vitu kisiri peke yako. Husisha familia yako. Husisha familia yako. Bwana asifiwe sana. Husisha familia yako. Alafu amini familia yako. Amini familia yako. Believe them. Usione tu wote ni magaidi. Amini mume wako, because unajua the moment utaamini ni gaidi, hiyo mbegu inaingia na anakuwa gaidi. Si imani yako lazima izae matunda. And that is what is in your heart. Yesu akazungumza akasema nini? Ifanyikiwe kulingana na imani yenu. So how do you believe? How do you look at your people? The way you look at them, na vile unaamini ndivyo watakavyokuwa. Believe them.
Na wawe na freedom. Na hata wawe na access. Bwana asifiwe sana. Wawe na access. Tafadhali. Ukiwa uko na accounts kama mbili ama tatu ama nne, hakikisha hata moja hata mbili mwenzako anaweza access. Usifiche zote. Usifiche zote. Wacha moja hata mbili access. Nakwambia kitu, iko siku utakuja kukumbuka hii maneno. Simu zangu niko na simu hapo karibu nne mimi. Hizo simu zote ziko hapo, M-Pesa pin zote Mama Joy anajua. Hata naweza mtuma na yeyote enda pale. Hata hawa watoto wangu naweza tuma hata mmoja enda chukua na anaenda anatoa pesa. They are faithful. Hawawezi kuchukua zaidi ya ile kiwango nimesema. They are faithful. Na hivyo ndivyo tunakaa. Jambo linaweza tendeka kiwango kwamba hata huwezi access hiyo simu yako. Nani atakusaidia na uko na pesa hapo ndio isifanye ile kitu inatakikana? Anza kufuta network. Mwambie jirani futa aerial. Tumerudi hapo tena, futa aerial. Bwana asifiwe sana. Sasa si huyo ni mwenzako jameni. Na wamama hivyo hivyo. Hata yeye simu yake iko hapo. Akinipa kama kuna pesa ananitumanga naenda natoa. Pini yake ndiko nayo. Na hajaninyima tena amenipatia. Sema yangu ndio hii. Si yangu nimempea na yake pia amenipa. Hatuna shida. Mwambie jirani hivyo ndivyo mambo inatakana kuwa. Mwambie jirani. Alafu mwambie ukitoka hapa enda peana yako. Shida ile iko ndio hii. The only problem ndio hii. Kuna wengine ile siku amepewa hiyo pini na ndiye ameenda ametoa pesa zote. Ai, wewe nawe ni jambazi ya wapi? Usianze hivyo. Ukianza hivyo utajinyima baraka, watakuficha. Wewe enda fanya kitu umetumwa, hii mengine baadaye. Usianze kwenda kuchunguza. Unaona? Usianze alafu ukiona imefanyika hivyo, uliona ukapata balance ni 20,000, ile siku nyingine unaenda kuangalia ukute ni 10. Usianze kuuliza maswali na hii 10 nyingine imeenda wapi? Wacha hizo. Wewe utaanza shida. Unaona? Utaanza problems zingine, wachana na hizo. Ridhika na ile umepewa. Mengine rudi kwa meza tuzungumuze, mzee, tufanye nini this time? Unajua the problem ni people don't have what we call family vision. Kila mtu anaishi na vision yake, mzee na vision yake, mke na vision yake, na watoto na vision yao. That is a total failure in a family. Hata hii mwaka vile ilianza hamkukuja pamoja, hamuna agenda ya kufanya kitu ya kufanya hata hii mwaka mjui, mnakaa tu ndee. Mwambie jirani hii kanisa si ya kukaa ndee na kukaa fwa. Kuwa na vision. Hii mwaka inaisha, imebaki hii miezi 3, 4, mwaka inakamilika. Tumefanya nini na tunafaa tufanye nini? Munaulizana maswali kama hayo, then hiyo pesa yenu itawasaidia. Ikiwa hamwezi kuulizana maswali kama hayo, mwaka inaisha tu nyinyi mko tu ndee. Mwambie, muulize jirani kama yeye ndio kukaa ndee, muulize. Anasema nini? Yeye ni wa ndee ama wafua? Bwana asifiwe sana. Have a family vision. When you have a family vision, you will also know how to manage your cash. Mnajua hivyo? You will know how to manage it. Na hiyo cash yenu itawasaidia. But if you don't have a vision, then mmoja tu ndiye atabenefit na mwingine anaenda hasara. I'm telling you a fact, that is out of experience. Because hii mambo nimefanya vile nimewambia for a long time, I know. Huwezi nidanganya hapo, najua. So have what we call a family vision. Nunuanga kasoda kamoja unaweka hapo, naita mwenzako kuja tukae hapa. Unaona hii mwaka tufanye nini? Na haya nakuuliza, na uko na shilingi ngapi? Niko na 5,000. Basi anzia hapo. Ni nini tunaweza fanya na shilingi 5,000? Si ndio? Anzia hapo. Tulete material, tuanze kuuza material hizi za Kongo. Watu washone vitenge. Hii 5,000 inaweza leta material ngapi? 3. Iko wapi? Gikomba. Nani ataenda? Mimi. Enda leta material. Si tumeanza biashara? Anza kitu, fanya something. Don't just sit. Do something.
Bwana asifiwe sana. Do something. Fungua hoteli mahali. Tukuje tukunywe chai na mandazi hapo. Na Mkristo akifungua, hapana enda hapa ati nisaidie, nitaleta tu pesa. Bwana asifiwe sana. Umefungua hoteli? Hii nzuri sana. Nitakuwa nakunywa chai hapa. Wacha hiyo tabia. Ukienda, enda na pesa, lipa. Bwana asifiwe sana. Hapana ati sasa Mkristo ati mwenzako amefungua sasa ati wewe sasa naendango nakunywa tu hapo, nakula tu ugali hapo na hulipi. Ikiwa kuna member hapa anakujanga uko na hoteli anakula na halipi, ulete ripoti hapa. Tenda lipua yeye kabisa kuja alipe, waache hiyo mchezo. Business ni business. Business ya mtu ikae business na iwe respected. Tusichanganye business ya mtu na Ukristo. Utaharibu uhusiano. Business ibaki business, Ukristo ibaki Ukristo. Bwana asifiwe sana. So usiende ulete Bwana asifiwe kwa business ya mtu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Dunia inaweza ikakusahau, watu wote wakakusahau, lakini Mungu wa mbinguni hawezi kamwe kukusahau. Masaa yangu imefika, simama juu. Unaenda tu kwa biashara ya mtu na Bwana asifiwe.